Makamu wa Kwanza wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Maalim Seif Sharif Hamad, amewataka Watanzania kulinda miradi inayojengwa katika maeneo mbalimbali ili kupunguza changamoto zinazojitokeza kutokana na ukosefu wa miundombinu husika. Ametoa rai hiyo wakati akielekea wilayani Chato mkoani Geita alipotembelea ujenzi wa mradi wa daraja la Magufuli Kigongo Busisi linalopita Ziwa Victoria lenye urefu wa mita 3.2, upana wa mita 28.45 na barabara unganishi yenye urefu wa mita 1.66 linalojengwa mkoani Mwanza kwa gharama ya shilingi bilioni 700 kwa fedha za serikali ya Tanzania. Aidha, amepongeza juhudi zinazoendelea katika ujenzi huo ambapo jitihada kubwa za kimikakati ya kuiweka Tanzania katika hali ya kimaendeleo, kuwa na wananchi walio na uchumi mzuri kulingana na miundombinu inayojengwa na serikali. Amesema anampongeza Rais John Magufuli kwa kuona umuhimu wa kujenga daraja hilo kwa ajili ya kuunganisha mikoa ya Tanzania na nchi mbalimbali. Mradi huo mkubwa ni wa kimkakati ambapo ukimalizika Watanzania watanufaika nao. Akitoa taarifa ya ujenzi wa daraja hilo, kaimu meneja wa wakala wa barabara TANROADS mkoa wa Mwanza Vedastus Maribe amesema daraja hilo linajengwa kwa lengo la kuunganisha barabara kuu ya Usagara, Sengerema na Geita katika Ziwa Victoria, ambazo ni sehemu ya barabara zilizoko kwenye ushoroba wa Ziwa Victoria ambao unaanzia Sirari mpakani na Kenya hadi Mutukula mpakani na Uganda, ambapo ni kilomita 774, na ushoroba huu unaunganisha mikoa ya Mara, Simiyu, Mwanza, Geita, Kigoma na Kagera. Naitwa Grace Kuni. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Instagram na Facebook ni Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Nikutakie wakati mwema.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 Z. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao, ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.